Muda, ni vitu gani hasa usizingatie ili uweze kufanya kilimo cha mahindi kwa large scale lakini kwa mafanikio makubwa? Kitu cha kwanza ambacho wakulima wengi hawaanzi kwa kukifanya, lakini ni kitu cha msingi sana, ni muhimu kufanya utafiti wa soko na mnyororo wa thamani mapema hata kabla ya kuanza kilimo. Sasa mkulima anapaswa kufanya utafiti wa soko ili kuweza kujua mahitaji ya bei, lakini pia kuweza kufahamu msimu wenye faida, kuweza kuelewa mnyororo wa thamani kutoka kwa uzalishaji hadi kwa mlaji, na hii itaweza kumsaidia sana kuweza kupanga bei, kupanga mbinu bora za usambazaji, lakini pia mbinu ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kuweza kuleta ushindani sokoni. Lakini kitu cha pili ni kufanya uchaguzi wa mbegu bora na teknolojia sahihi. Hivi vina uhusiano mkubwa sana na mafanikio ya kilimo chako, kwa maana kwamba mbegu bora ndio huongeza mavuno na kupunguza hatari ya magonjwa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba chagua mbegu ambazo zinastahimili ukame, magonjwa na zinazotoa mavuno mengi. Kuna mbegu aina nyingi sana sana sana. Kwa hiyo ni vyema kufanya utafiti wa mbegu na mbolea sahihi na mifumo ya umwagiliaji. Hii inaongeza sana uzalishaji. Kwa hiyo wewe kama mkulima hakikisha una adapt au unajitahidi kuzifahamu mbinu ambazo zimeboreshwa kwa ajili ya kuweza kuongeza ufanisi. Kwa mfano, zamani watu walikuwa wanatumia kumwagilia kwa kutegemea mvua, sasa hivi watu wanatumia drip irrigation, wanatumia mifumo mbalimbali ya umwagiliaji. Kwa hiyo hakikisha una adapt hizo teknolojia kadri ya uwezo wako. Na kitu cha tatu ni kwamba usimamizi bora wa gharama. Wengi tunafahamu kwamba wengi wanafikiri kwamba wanapokuwa wanafanya kilimo basi usimamizi au udhibiti wa gharama sio muhimu. Hapana. Chochote kile ambacho unataka kukifanya kwa faida, wewe kama mkulima au mfugaji ni lazima ufanye udhibiti wa gharama zako. Na tunafahamu kwamba kilimo cha large scale kinahitaji bajeti makini au bajeti kubwa. Kwa hiyo hakikisha unadhibiti gharama za pembejeo, nguvu kazi na usafirishaji ili kuhakikisha kwamba unapata faida kubwa, sababu usipodhibiti unaweza ukajikuta hupati faida au faida unayopata ni ndogo na ukawa umeweka investment kubwa. Na kupata pembejeo kwa bei nafuu, hakikisha unafahamu kwamba una wapi unapata pembejeo kwa bei nafuu. Na kununua inapendeza sana unapokuwa unanunua jumla au na mahusiano na wasambazaji wa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika shamba. Hii itasaidia sana katika kupunguza gharama za uzalishaji na hivyo kukuongezea faida wewe mkulima. Na kitu cha nne ni matumizi ya mikopo na bima ya kilimo. Hiki ni kitu ambacho kinafanyika kwenye mabenki na wakulima wengi ni kitu ambacho wana